Wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA umesema kuwa kampuni ya Kalynda e-commerce Limited inadaiwa kutapeli mamia ya wananchi wanaowekeza fedha walioweka fedha zao kwa lengo la kupata faida zaidi. Imesajiliwa kama kampuni ya uuzaji wa jumla wa vifaa vya kielektroniki na mawasiliano na ufanyaji wa biashara kielektroniki ya kimataifa mtandaoni na si biashara ya upatu. Kauli hiyo ya BRELA imekuja kutokana na watu kadhaa na watu mbalimbali wakilalamikia kampuni hiyo kutapeliwa mamilioni ya fedha, huku baadhi ya video za mitandaoni zikionyesha ofisi za kampuni hiyo zikiwa zimefungwa. Katika maelekezo yake, BRELA imesema kuwa kampuni hiyo ilipata leseni ya biashara Juni mwaka 2022 na itakwisha muda wake Juni mwaka 2023, na kwamba ufanyaji wa biashara kinyume na leseni iliyotolewa ni kosa la jinai chini ya sheria ya leseni za biashara. Wakala huo akatoa angalizo kwa umma kuwa kabla ya kuingia kwenye mahusiano ya kibiashara na kampuni yoyote ni vyema kupata uthibitisho wa uhalali wa uwepo wa kampuni hiyo pamoja na biashara husika kutoka BRELA na mamlaka nyingine za serikali.